Wana Lamadi, wana Busega, naomba makofi mengi na vigelegele.
Ni Juni 19, 2025, siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya siku 5 katika mkoa huu wa Simiyu. Leo amehitimisha ziara yake katika wilaya ya Busega ambapo amezindua mradi mkubwa wa maji ambao utahudumia mji wa Lamadi, mradi ambao umegharimu zaidi ya bilioni 12, lakini ukienda kuhudumia wananchi zaidi ya 80,000.
Mradi huu umefika Mkula mpaka Butilija ili kuhakikisha watu wanapata huduma maji safi na salama. Tunashukuru umoja na mshikamano, lakini support yako ya kuhakikisha Wizara ya Maji tunaitoa wizara ya kero na lawama, inakuja wizara ya kuhakikisha watu wanapata hii huduma muhimu sana ya maji.
Satellite Town Program ambayo ilikuwa inahusisha mji wa Lamadi, Magu na Misungwi, na ulikuwa unagharimu bilioni 43 katika hayo maeneo yote. Katika huu mradi wa Lamadi peke yake zimetumika bilioni 12.8 kwa ajili ya kutekeleza.
Serikali yenu ipo kuhakikisha maendeleo yenu wananchi yanapatikana, ustawi wa afya zenu na ustawi wa familia unaonekana, na ndio maana tumejitahidi sana kuhakikisha huduma zote za kijamii zinapatikana. Pamoja na furaha yangu leo na faraja kwamba nimeweza kuwapatia maji haya pamoja na huduma zote za kijamii, wito wangu kwenu, moja, tuweke amani na utulivu. Tuweke amani na utulivu ndani ya nchi yetu ili makubwa zaidi tuweze kuyafanya. Haya yote yamewezekana kwa sababu nchi yetu imetulia, kuna utulivu wa kisiasa, tunakusanya fedha ndani na tunaweza kufanya maendeleo yetu.
Tunashukuru kwa kutuletea maji kwa sababu tulikuwa tunaamka asubuhi saa 11 una ndoo kichwani unaenda ziwani. Ziwa lenyewe limejaa tope, tunaingia mpaka miguu inazama. Kuitoa ndoo ndani ya maji tunateseka sana, tunaisumbukia hiyo ndoo kuitoa. Basi kwa sasa hivi tunaringa, maji yako nyumbani, maji tunachota nyumbani, hatuna hofu yoyote, alafu maji ni safi na salama.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuletea maji. Zamani tulikuwa tunahangaika sana, tulikuwa tunakunywa maji ya ziwani ambayo hayajachemshwa, hayana dawa, lakini sasa hivi maji ni ya kuchota nyumbani hapo hapo.
Tulikuwa tunaagiza matoroli, matoroli unauziwa toroli moja 2500, wengine mpaka 3000. Alafu ukishamwaga hayo maji unatoa nusu ya maji, nusu matope, nusu ndio maji. Lakini kwa sasa hivi maji tunakunywa bila kuchemsha, maji ni safi, ni safi kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.